Kwa hiyo tunaweza tukamshukuru Mungu pia, kwa kulitangaza injili ya neno lake. Ni moja ya shukrani pia, ametushukuru Mungu, ametuokoa katika shida na raha. Kwa hiyo sasa kama Mungu ametuokoa katika shida na matatizo mbalimbali, tunatakiwa kumtangaza. Ya, Mungu amekupa kipaji cha kuhubiri injili, usiogope. Nishakwambia kuwa Mungu alitutuma twende duniani kote, enendeni duniani kote mkahubiri injili. Kwa injili tu haipo tu peke yake kanisani. Unatakiwa uzunguke sehemu kokote. Muda mwingine unapoenda hata kwa muuza duka, mshuhudie neno la Mungu aweze kuokoka kumpokea Yesu. Muda mwingine hata unapokuwa huko aidha ni mwanafunzi mashuleni, mshuhudie mwenzako aweze kulijua jina la Yesu, aweze kuokoka. Muda mwingine unapokuwa huko mtaani mnacheza, mnafurahi, andaeni ibada mumtukuze Mungu na Mungu atawabariki.